Wakizungumzia hali hiyo, wanafamilia ya marehemu wameiomba serikali kuangalia namna ya kurejeshewa eneo lao ambalo lilichukuliwa kinyume na utaratibu.
Ninachoomba ni kwamba serikali iingie kati kusudi huyu mzee apate eneo lake, make ni eneo lake halali na ananyang'anywa bila idhini yoyote kutoka.
Kwa maana mimi nimesumbuka mpaka nikaingia mpaka kwa gerezani kwa maneno haya mpaka saa hii mwezi 8 kama sijasika mume wangu, ninasumbuka, hata njaa inaniumisha na watoto, mpaka watoto wamekimbia, hata wengine sijui wako wapi.
Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali, ikiwezekana, serikali itusaidie ardhi ya marehemu irudishwe mikononi mwa familia ya marehemu kusudi waweze kuendelea na shughuli zao za kilimo. Mpaka sasa hivi ni miaka 7 hawalimi, wanakula kwa kuombaomba. Na eneo hili halina hata shamba moja. Wanafadhaika kwa wasamaria mwema ndio wanawasaidia. Ni familia ni kubwa, watu wasiopungua watu 30 40 wanafadhaika kwa ajili ya mtu mmoja.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Rorya Juma Chikoka alishiriki katika mazishi hayo na amewataka wananchi kuwa na uvumilivu katika kipindi hiki na kusema kuwa serikali italishughulikia jambo hilo.
Sababu hapo nyuma kulikuwa na huo mgogoro ambao familia iliendelea kusimama kwamba hakuna sehemu nyingine ya kuzika zaidi ya eneo hilo hilo, lakini nashukuru wameweza kunielewa, tumezungumza kwa pamoja kuona namna. Hatua ya kwanza ni kustiri mwili wa marehemu, na hili ndo tunaendelea kulifanya. Naamini leo tutamaliza salama salimini. Lakini hatua ya pili sasa, kama serikali tutakaa kwa pamoja na pande zote mbili kuona namna gani sasa tutakavyoweza kutatua ule mgogoro ambao umedumu miaka takribani tangu 2015 mpaka hivi leo.
Kutoka Mara, Asha Shabani, EATV.